Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba gavana wa Siaya James Orengo ameshinikiza haja ya taifa kukumbatia kilimo kama njia mojawapo ya kuinua uchumi wa taifa. Orengo akizungumza katika kongamano la biashara ambalo lilifanyika mjini Nairobi, alisema kwamba amekuwa akifanya mashauriano na wawekezaji kutoka maeneo ya Magharibi na Nyanza ili kuwavutia wawekezaji. Orengo anasisitiza kwamba kaunti ya Siaya inafaa kukumbatia uzalishaji wa pamba pamoja na kukumbatia nafasi ya uchumi wa majini, sababu itaweza kuinua uchumi wa maeneo hayo. Kadhalika anasema kwamba wawekezaji wakijitokeza, wenyeji wa maeneo ya Siaya watanufaika pakubwa na kupanua soko la biashara.
And say that the anchor for development and growth in Siaya is really agriculture and the blue economy. Agriculture and the blue economy. And there's a lot that we have done in that area. And we are talking to investors to come to Siaya and engage in agriculture and the blue economy, including cotton. Siaya was a cotton country. And if you look at our budget now, we have put some money into cotton in Rarieda. Rarieda grows cotton. They grow it even without any inputs and without any fertilizers, and is some of the best cotton in the country. And all of it goes to Thika cotton mills and somewhere in the eastern part of the country. We think that Siaya can become a cotton country, and we have put some money into that, just like we put money into Sirio in Usonga, did a small mill just to show that it is doable and use it as a basis of attracting investors. So the ginnery that we are going to do in Rarieda is not for the county government to do business.